Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Nami naomba niungane na wabunge wenzangu kwa kukubaliana na hili azimio la kuridhia hifadhi mapori ya akiba kuwa hifadhi pori la Ugala pamoja na Kigosi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pia natokea huko Tabora na ninafahamu ni kwa namna gani wananchi wengi waliweza kuvamia haya mapori. Hivyo ningeiomba sana serikali pamoja na dhamira na nia nzuri ya kwenda kuweka hifadhi za taifa katika maeneo haya, lakini hawa wananchi ambao wako maeneo yale watafutiwe utaratibu mzuri wa kutafutiwa maeneo ya kwenda kukaa na waondolewe pale bila bughudha yoyote. Sisi watu wa Tabora tunasema tunashukuru kwa sababu tunakwenda na sisi kuwa na hifadhi za taifa katika mkoa wetu. Mapori katika mkoa wa Tabora yamekuwa mengi sana, hivyo yamepelekea migogoro mikubwa baina ya wakulima, baina ya wafugaji, baina ya wafanyakazi wa hifadhi hizi. Kwa hiyo ningeomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tunapokwenda sasa kutengeneza hifadhi katika maeneo haya ya Ugala na Kigosi, basi tuangalie hata zile changamoto zilizokuwa zinakabili maeneo yale zitatuliwe kwa haraka, ili hawa watu waweze kujua sasa wanapopelekwa ndio atakuwa maeneo yao ya kudumu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika azimio hili la mkataba wa Minamata, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nilikuwa nataka kushauri serikali kidogo kwamba pamoja na kwamba azimio hili mimi silipingi kabisa, lakini cha ajabu toka mwaka 2013 tulipotia saini mkataba huu, leo mwaka 2019 ndio tunakuja kupitisha azimio hili. Nini kimetukimbiza na kimetupelekea kupitisha azimio hili leo mwaka 2019? Kwa sababu madhara ya zebaki yanajulikana na mimi nimejionea mwenyewe kwa macho yangu, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya mazingira. Nimejionea mwenyewe kwa macho yangu ni kwa namna gani athari za zebaki zinavyoweza kuwakabili watu, hasa wachimbaji wadogo wadogo. Matumizi wanayotumia wachimbaji wadogo wadogo ni mabaya sana. Lakini ukiangalia hapa tumepewa miaka 15 kwenda kumaliza kabisa matumizi ya zebaki. Lakini hii miaka mingine ya nyuma kuanzia 14 kwenda huku mpaka huu mwaka mmoja, nini kitafanyika kuhakikisha kwamba wananchi wetu hawaendelei kuumizwa na matumizi ya zebaki? Mimi ningeomba sana serikali, Mheshimiwa Waziri, mje mpango madhubuti wa kuona kwamba ni kwa namna gani mnakwenda kulimaliza kabisa swala la matumizi ya ilivyo hivi sasa. Nakushukuru Mwenyekiti.
Asante sana.